Ni Ijumaa ya Desemba 3 mwaka 2021. Karibu katika Mshike Mshike Viwanjani, eneo pekee ambako unapata kufahamu mengi ya kimichezo, tukiyajadili sana hii leo ndani ya dakika 60 zilizoshiba kweli kweli. Jina langu ni Moses Mohamed na sitokuwa peke yangu siku huu, niko nao hapa wawili hawa wanaitwa wachambuzi, Rashid Seif pamoja naye Salama Ngale. Karibuni sana.
Tunaitwa wachambuzi au sisi ni wachambuzi?
Asante.
Mnaitwa wachambuzi, sina hakika sana.
Eh? Mi naitwa Rashid, huyu anaitwa Salama.
Yaani kuna watu wengine ndio ambao wanawaita nyinyi wachambuzi.
Ila wewe unatuita?
Mimi nakuita wewe Salama Ngale, yule pale namuita Rashid Seif.
Karibu sana kwenye Mshike Mshike Viwanjani.
Yamekuwa hayo.
Tumekukaribisha. Sisi hapa ni wenyeji, wewe ni mgeni, kwa tumekukaribisha. Karibu sana.
Haya, hivi ndivyo ambavyo ilivyo hii leo. Yaani mwenyeji anakaribishwa na mgeni wake. Karibu sana, nikwambie kwamba tuna mengi sana ambayo tumekukusanyia hii leo. Na kwa kuanza kabisa Mshike Mshike Viwanjani, tuanze na taarifa kuhusiana na kikosi cha soka cha Simba. Kikosi cha wachezaji 25 wa Simba SC kimewasili salama jijini Lusaka, Zambia, tayari kwa maandalizi ya mchezo wa marudiano kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya wenyeji wao Red Arrows utakaochezwa Jumapili hii. Mohamed Mohamed kutoka Lusaka, Zambia anakuja na taarifa zaidi.
Wawakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa tayari wamewasili hapa katika uwanja wa ndege wa Kenneth Kaunda Lusaka kwa ajili kabisa ya kuja kuikabili Red Arrows katika mchezo wa mkondo wa pili wa kombe la shirikisho barani Afrika CAF ambao utachezwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Mashujaa ama National Heroes Stadium ambao uko hapa katika mji wa Lusaka. Wachezaji 25 pamoja na viongozi ndio wamewasili muda huu wakipokelewa na Mheshimiwa Balozi wa Tanzania hapa nchini Zambia ambaye ndio ameongoza msafara huu wa kuwapokea wachezaji ambao wamekuja tayari kuja kwa ajili ya kumalizia ile kazi ambao wameianza katika uwanja pale wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, na wanatarajia siku ya Jumapili kumalizia ile kazi aliyoianza na kuingia hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Ofisa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Barbara Gonzalez, baada ya kuwasili, ameweza kueleza mikakati yao hasa tangu walipofika hapa na kuelekea kwenye mchezo huo, kwani wamejidhatiti kwa kila kitu kuhakikisha wanapata ushindi kwenye mchezo wa Jumapili na kusonga mbele kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF.
Alhamdulillah, tumewasili salama hapa Zambia muda wa saa 11 ya Tanzania. Tulipata changamoto kidogo kwenye delay ya ndege, ni kitu ya kawaida, na tumefika salama. Tunaona hali ya hewa ni nzuri, tuko tayari. Kikubwa ni kufuzu. Tunajua umuhimu wa kufuzu, tunajua umuhimu wa game, hatujakuja kudharau chochote. Bado Red Arrows ni timu ngumu, ni timu ya kijeshi, ni timu mwenye thamani kubwa, ndio maana wamefika this stage kwenye Confederation Cup. So kikubwa tunataka kufuzu, na tumekuja hapa kuwapa wachezaji wetu moyo, tujipange, tukae na mwalimu ili tuhakikishe kwamba kwa njia yoyote sisi tunafuzu.
Kutoka hapa uwanja wa ndege wa Kenneth Kaunda, Zambia, mimi ni Mohamed Mohamed wa Azam Sports.
Nako hapa jijini Dar es Salaam, Crispin Hauli amezungumza na mashabiki wa Simba SC akitaka kujua anautazamaje mchezo wa Jumapili dhidi ya Red Arrows ya Zambia.
Tumejipanga kwa upande wetu sisi kama viongozi wa matawi, wanachama na mashabiki. Kile ambacho tumekifanya hapa Dar es Salaam basi ndicho ambacho naamini kabisa tunakwenda kuendelea nacho Lusaka, Zambia. Naamini timu yetu itasonga mbele na tutakwenda hatua ya makundi ya ligi hiyo ya shirikisho ya Afrika. Hatuna wasiwasi wowote.
Hatutafanya makosa tuliyorudia kwa Jwaneng Galaxy. Tutakwenda kucheza vizuri kwa ajili ya kupata ushindi. Hatutarudia makosa. Ni kosa kurudia kosa. Kwa hiyo na hakika tutafanya vizuri.
Unakiona kikosi kinaweza kaenda kufanya mabadiliko, maana watu wengi wameonekana kukata tamaa baada ya kuona soka la kawaida likionyeshwa dhidi ya Geita.
Walipewa nafasi wachezaji ambao kwa muda mrefu hawakupata nafasi, na walivyoona kidogo mambo yaendi vizuri wakaingizwa kidogo, ukaweza kupatikana ushindi dhidi ya Geita Gold.
Kwa mechi ya marudiano mimi sina wasiwasi nayo, najua ushindi upo, tena wa goli tatu zile zile. Umeona bwana, wachezaji wangu wako vizuri nao, siwezi kubabaika na timu sijui nilocheza na Geita. Ile Geita nimefanya kama mazoezi tu kujipima nguvu na kujiangalia kwamba nina makosa gani. Makosa yangu nimeyaona na uhakika kule ni ushindi 100%.
Wachezaji wetu hatuna wasiwasi nao, wanachama sisi Hatuna wasiwasi nayo na timu ya Simba. Tunasema Simba nguvu moja, na maana tutashirikiana kwa hali na mali tuweze kupata ushindi huko Zambia. Wachezaji wangu siwezi kuwataja wote, nikitaja kila mmoja mmoja nitakuwabagua wachezaji wangu, lakini wachezaji wangu ni askari wangu, watanipigania katika tawi la Simba au wanachama wa Simba mpaka wapate uongozi. Sisi tuko nyuma yao, tunawaunga kwa hali na mali. Lolote linaloweza kutokea wanatuwakilisha sisi na sisi tunawakilisha wao.
Nako mkoani Rukwa, mashabiki wa Simba Sports Club wameonyesha matumaini makubwa na timu yao kuelekea mchezo wa Jumapili wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya wenyeji wao Red Arrows.
Timu yangu inaenda kufanya vizuri, nina uhakika na wachezaji wangu, na waamini na wakubali. Nawapa tu salamu zao na matumaini kwamba waende wakafanye vizuri siku ya tarehe 5. Sasa hivi iliyopo kwanza, wachezaji wana morali na kocha. Sasa hivi kila mchezaji anahamasika, anatafuta namba. Kocha amefika mpya, kwa hiyo mahitaji ya pale kila mchezaji anatafuta namba ya kwake ili aweze kuwa first 11.
Kwa kikosi kile cha Simba, mimi kama shabiki na mkereketo wa Simba nasema kwamba tunawapiga zaidi ya goli 3, tunawapiga goli 4 kwao. Nina uhakika na kikosi changu kwa sababu najua Simba ya kipindi kile sio hiki. Kocha ameleta hamasa kubwa sana. Ukiangalia jinsi anavyomtumia Morrison, anavyomtumia Meddie Kagere, nina uhakika ya kwamba kusema kwamba tukitua pale Zambia wale jamaa tunapiga goli 4 au goli 5. Mimi kama
Timu kubwa Simba kwa sasa inafanya vizuri, kwa na uhakika ile mechi tutashinda.
Mimi ni mshabiki wa Yanga tena damu damu, lakini sasa kwa hii mechi ya tarehe 5 naombea Simba ushindi, wapate magoli mawili na kuendelea ili tuweze kusonga mbele hatua inayofuata. Lakini hii mechi ya tarehe 11 kwa kweli hapo Simba watanisamehe.
Rashid Salama.
Naam.
Afisa mtendaji mkuu wa Simba Barbara Gonzalez amesema kwamba anaelewa thamani ya mashindano waliopo na anafahamu ugumu wa mechi ambayo iko mbele yao Jumapili hii.
Yeah.
Lakini pia mashabiki wa Simba kutoka maeneo mbalimbali wanaonekana wana matumaini sana na timu yao. Ili Salama, we unalionaje?
Ya, matumaini kwa mashabiki wa Simba lazima yawepo, lakini pia alichokizungumza mtendaji mkuu wa Simba ni sahihi kabisa. Kwa sababu kwanza unaangalia anamtaja magoli matatu. Huo ni upande wa mashabiki ambacho wanakizungumza kwamba wanaongoza magoli matatu, lakini wanakwenda away. Na approach za mechi zetu tumezoea kuona mara nyingi ukicheza nyumbani ndio sehemu ambayo unanufaika kutumia uwanja wako vizuri za kumfunga mtu magoli mengi kiasi ambacho unaamini kwamba hataweza kwenda kurudisha nyumbani kwake. So magoli matatu ni mengi.
Sawa.
Lakini kwenye dakika 90 ni magoli machache. Ndio tunakuja pale ambapo mtendaji mkuu wa Simba alichokizungumza kwamba wanaelewa umuhimu wa mchezo wenyewe. Kwa hiyo wanatakiwa kutengeneza mazingira mchezo unakuwa rahisi kwa wachezaji. Kwanza kiakili, lakini pia hata kimbinu kwa maana benchi la ufundi. Kwa hiyo ukiangalia mazingira kuna zile mindset ambazo tumezoea kuziona. Kwa mfano leo wakati Simba anaondoka kuna picha ambayo ilikuwa imezagaa sana mitandaoni ya Bernard Morrison akiwa amevaa barakoa ambayo kwenye macho.
Ndio.
Watu wengi wakitafsiri kile kitendo kwamba Morrison anatengeneza picha ambayo anatuma message kwa Red Arrows kwamba msije mkaniambia labda nina corona, najikinga zaidi. So hizo mentality ambazo Barbara Gonzalez anazungumza, lakini ukija kwenye swala zima la mashabiki wana haki ya kutembea kifua mbele kwa sababu tayari wanaongoza magoli matatu ya.
Wana mtaji wa magoli matatu. Rashid, mtaji wa magoli matatu ya Simba unafikiri kwamba wenzao hawawezi kuupata Red Arrows kwa sababu Simba wametumia udhaifu waliokuwa nao Red Arrows katika mchezo wa kwanza, wamepata magoli matatu. Unadhani kwamba Red Arrows wanaweza wakashindwa kupata na wao magoli matatu nyumbani?
Nafikiri hii ni football, ni mpira wa miguu na hatupaswi kudharau kwa namna yoyote ile. Chochote kinawezekana kwenye mpira wa miguu. Na nafikiri funzo rahisi tu ni kurudi nyuma kwenye mchezo wa mwisho wa michuano ya vilabu kwa upande wa Afrika, kwa maana kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ndio. Wa Galaxy Afrika
Ndio. Ni mchezo ambao ulitoa funzo tosha kuona kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Simba walikwenda Botswana kucheza na Jwaneng Galaxy, wakafanikiwa kushinda kwa magoli 2-0. Kwenye uwanja ambao tuliozoea Simba wakiwa comfortable wanapocheza, wakiwa bora, wakiwa hawajawahi kupoteza kwa kipindi kirefu, wakapoteza kwa magoli 3-1, wakaondolewa kwenye michuano, kuangukia kwenye michuano ya shirikisho.
ya shirikisho.
Nafikiri hata viongozi wa Simba wanaondoka kwenye akili zao wakiwa na mtaji wa magoli 3, hata wachezaji wa Simba wanaondoka Kwenye kumbukumbu zao wakiwa na kumbukumbu ya kile ambacho kilitokea kwenye uwanja wa Taifa dhidi ya Jwaneng Galaxy, kwamba hawapaswi kwenda kuidharau kwenye hii mechi kwenye huo mchezo.
Red Arrows kule nyumbani kwao.
Red Arrows ni miongoni mwa timu nzuri. Red Arrows ni miongoni mwa timu imara. Unaizungumza timu ambayo imepita hatua mbili, kwa sababu kwenye hii michuano ya shirikisho Red Arrows ilianzia mwanzo kabisa kwenye michuano ya shirikisho, kwa maana ilitoka kwenye hatua ile ya awali ikaenda kwenye raundi ya kwanza ikafuzu, kwenye raundi ya pili ndio inakutana na timu ambazo zinatoka kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika.
Ya kwanza Ligi ya mabingwa barani Afrika
Kwa hiyo mpaka ukipata tu hiyo picha kwamba walivuka kwenye vikwazo viwili wakafanikiwa kufika hapa ambapo wamefika, ni sio timu ya mchezo, ni timu ambayo ina kikosi kizuri.
ya kubeza
Nafikiri hata challenge ambayo Simba walikutana nayo hapa, pamoja na kufunga yale magoli matatu, kuna kitu ambacho wamekipata na kitu ambacho wapo nacho. Bahati mbaya sana Simba walikuwa na hao shabiki wa 12, au mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki walipocheza katika uwanja wa nyumbani. Wanasafiri wakiwa hawana hiyo advantage. Eneo pekee ambalo litabaki ni mbinu za mwalimu ambazo wamejipanga nazo kuelekea kwenye mchezo husika, lakini vile vile namna ambavyo wachezaji watazipokea na kuzifanyia kazi. Na kitu pekee ambacho kinaweza kuwafanya Simba wawe salama kwenye huo mchezo ni kutangulia kuwahi kupata goli, kwa sababu advantage ambayo waliipata ni kutoruhusu goli kwenye mchezo wa kwanza, kwa maana goli ambao lingewapa faida Red Arrows.
mchezo wa kwanza
Wao wana nafasi sasa ya kwenda kufunga goli ili kuongeza mlima, kwa sababu unapofunga goli unaongeza mlima. Hata kama watashinda magoli 4-1, still wao unakuwa na advantage mpaka wapate goli la tano.
na advantage ya kwenda.
Unafikiria Simba hii inaweza kwenda away ikaruhusu magoli 5 dhidi ya Red Arrows, wanaweza kujikuta katika ile
Iliwahi kufungwa magoli 5, nikuhakikishie, sio Simba hii, lakini ilishawahi kufungwa magoli 5.
ilishawahi, lakini tunazungumzia hiyo
Na
Salama Rashidi, sasa hivi nawapeni assignment.
scenario.
Wewe utapanga namba 1 mpaka namba 5, wewe utamalizia kuanzia namba 6 mpaka namba 11. Halafu zile substitution nitapanga mimi baadaye kidogo. Baada ya kuiangazia ligi ya kombe la shirikisho barani Afrika, hivi sasa tugeukie katika mtanange wa watani wa jadi ambapo wabunge la Tanzania wanaoshabikia timu kongwe nchini za Simba na Yanga wametambiana vilivyo kuelekea mchezo wa watani wa jadi Desemba 11 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hebu tuwasikie wabunge hao.
Kama unavyojua historia, tunapoingia kwenye viwanja Simba na Yanga mara zote pamoja wenzetu wanatamba sana upande wa Yanga, lakini sisi tunakuwa tuko kimya, hatusemi maneno maneno, lakini hatima yote Simba ndiyo tunaongoza kuwa mabingwa, si mabingwa wa nchini bali hata kwenye bara letu. Jakaya Mrisho Kikwete, utajua ujui mume wangu, mimi ndio bingwa Simba.
Mimi naamini watafundishwa soka la kisasa na naamini mwananchi atakwenda kuibuka na pointi zote tatu muhimu. Mtani ni swala la muda tu, utajua ujui.
Tarehe 11 mwezi wa 12 ni swala la kwenda uwanjani kuwapiga magoli matatu. Wewe unafahamu kabisa walikuwa wanatamba na yule aliyeondoka kwenda kwao, wanasema kwamba yeye ndo ameondoka na nyota, nyota imebaki kwa Simba. Tutacheza mpira, wananchi watatuelewa. Mwisho wa siku waganga wote wanawakimbia kwa sababu wanawakopa. Sisi tuko vizuri, tutashinda magoli matatu asubuhi mapema kabisa, ndipo mtani atajua kuwa ajui.
Ninaamini mnyama ataenda kufa kifo ambacho hajawahi kukutana nacho. Ni kipigo cha kufungia mwaka, lakini kama unavyojua timu yetu ya Dar es Salaam Young Africans imeimarika siku hadi siku, inapiga mpira ule wa kama unaweza kusema Kihispaniola au Kijerumani vile, maanake zile touch unaweza kuhesabu kama tulivyopiga mechi iliyopita, tulipiga pasi zilizopungua 43 bila mpira Simba kugusa.
Ujue Simba ni wafanya fujo, utafikiri wamezaliwa kwetu kule mkoa wa Mara, kwa sababu yani wao kuvunja viti nini kama kawaida, lakini Yanga ni watulivu, lakini wanacheza mpira wenye akili, mpira uliokwenda shule. Kwa hiyo yani mimi ni Yanga dam dam, na naamini kabisa na matarajio yangu ni kwamba Yanga watacheza vizuri, na sisi kama wabunge tunaotokana na Yanga tutahakikisha afe mtu afe Masai, Yanga inachukua ushindi. Mtani utajua ujui.
Na washabiki wa Simba wajiandae kushangilia magoli, ila mimi na hakika washabiki wa Yanga watakuwa na kazi kubwa sana ya kuomba huo muda upite. Na mimi nawaambia sisi hatufanyi masiara, mtaiona hii. Naona mtani, tulia, siku inafika.
Tarehe 11 mwezi wa 12 tumejipanga, lazima tumpige Simba. Mtani utajua ujui, iwe isiwe, lazima tunaenda kushinda, maana pale tuna Aucho, tuna Feitoto, lakini tunao wakina Bangala, lazima tuende kushinda. Ushindi ni lazima.
Wasubiri kipigo cha mbwa mwizi.
Tutawapiga kipigo cha kutosha, wajiandae kulia, mashabiki wa Simba wajiandae kwa ajili ya stress, maana kipindi hichi ni kipindi chao cha stress. Sisi tutafunga tena magoli ya kutosha, ushindi ni wa kwetu. Mtani yeye, unajua ujui, utajua huko huko.
Nikuhakikishie kwamba tarehe 11 Desemba Azam Sports 1 pekee itakuletea mchezo huo mubashara kabisa, na tutaanza matangazo yetu tangu asubuhi. Baada ya kuachana na wabunge hao, nikwambie kwamba jijini Dar es Salaam mashabiki wa Simba na Yanga wameendelea kupigana mkwara kuelekea Desemba 11 katika mechi ya watani wa jadi katika ligi kuu ya NBC. Taarifa zaidi na Crispin Hauli.
Katika mitaa ya CCBRT maeneo ya Msasani hapa ambapo tumepita kwa ajili ya kujua mashabiki wao wamepokeaje kuelekea Disemba 11. Wanakwambia mtani utajua ujui, eh? Ndivyo itakavyokuwa tarehe 11 katika dimba la Benjamin Mkapa, wakati wekundu wa Msimbazi Simba wao wakiwaalika Young Africans, mabingwa wa kihistoria, mabingwa watetezi na mabingwa wa kihistoria. Tusikie mashabiki wao wanasemaje mtaani huku. Je, kuna wale wanaofahamu tarehe 11 kinatokea nini, ama tambo zao kwa wale wanaojua kile ambacho kinaenda kutokea? Tukwambie tu basi, tega sikio uweze kusikia na kuwaona mashabiki wao wanazungumza nini kuelekea mechi hiyo.
Sisi wanayanga hatuna pressure. Hatuna pressure kwa sababu tunajua nini tunachokifanya. Na sina wasiwasi na timu yangu. Japo watu wanasema kwamba Yanga African haisongi mechi za nje haiwezi kucheza vizuri na nini, lakini na uhakika tunapokutana na Simba, Simba wanatulia tu kwetu sisi, hatuna pressure kabisa. Yaani na uhakika na timu yangu. Kwa hiyo tarehe 11 mashabiki wa Yanga wanaopenda Yanga waje kwa wingi pale uwanja wa Benjamin Mkapa. Mambo yatakuwa mazuri. Tutashinda, yani point sisi tuna point zetu tatu pale bila pressure.
Hizi timu zinapokutana, mimi siwezi kutoa matokeo moja kwa moja kwamba Simba nafungwa au Yanga nafungwa. Ila mara nyingi ile timu ambayo iko vizuri ndio inayokuja kufungwa. Yanga anaweza kuwa vizuri mwaka huu, msimu huu Yanga wako vizuri, ila tunaona kwangu mimi Simba atashinda hii mechi kwa sababu takwimu zinaonesha Simba miaka ambayo anakuaga vizuri Yanga waga anamsumbua. Unaona? Hata kama yani Yanga upo nafasi ya chini yani. Kwa hiyo Simba waga anapata shida sana kwenye matokeo akiwa vizuri. Kwa hiyo Simba mimi nampa ushindi.
Mimi najua kwamba wao kutamba siku zote mpira wao ni kwenye magazeti, lakini tunapofika kwenye pitch yani huwa wanashinda, ndio maana kigoli kimoja kwa bahati mbaya. Lakini sisi ndio maana tukiamua kuwafunga kuanzia goli 3, 4, 5, yani jambo la kawaida yani. Kwa sasa hivi ni zamu yao kuwanyamazisha kabisa, wasitufuate fuate tena. Yani wajue kwamba sisi sio level yao. Kwa sababu yao maneno haya kwenye magazeti tutawafunga kwa sababu wanabahatisha kigoli kimoja kimoja. Kwa hiyo sisi tutajiandaa kuwafunga kuanzia goli 3, 4, 5 ili wanyamaze kabisa.
Yes, mara baada ya kuwasikia mashabiki kutoka kituo cha daradara pale Macho Msasani maarufu kama CCBRT wakizungumza ya kwao, nikasema hapana, Yanga leo wameingia kambini, wamejificha kule Avic Town, wakati huo wakijipanga pia kwenda mafichoni. Nikasema nisikie hisia za mashabiki hasa makao makuu ya klabu hii, wao wanasemaje kuelekea Disemba 11. Wanakwambia walete, utajua ujui. Hebu twende tusikie wanasemaje mashabiki wa Young Africans.
Simba tarehe 11 lazima afe. Goli 3-0 inahusika hiyo.
Hata wenyewe wanataja 3-0.
3-0 yani hiyo haizidi haipungui wala nini, 3-0 mwanzo mwisho.
Simba ya msimu huu ya kawaida sana. Mimi Yanga nimepiga Simba ya Chama, Miquissone, Morrison. Sawa. Simba ile wanaosema kamili si biliani. Hajanifunga mimi kwenye ligi. Sio. Sasa na Simba hii ya safarini ya kuungaunga.
Kwa hiyo tarehe 11
kama kawaida. Sina wasiwasi. Sio. Simba ni wa kawaida mno. Mimi napiga Simba aliyekamilika, sio huyu wa kuungaunga.
Huyu unasemaje?
Huyu hana kazi mzee. Huyu hana kazi ndugu mtangazaji, hana kazi.
Mashabiki na wanachama wa vilabu hivi vya Simba na Yanga. Hayo yalikuwa maoni machache kutoka kwa mashabiki wa Yanga na Simba kutoka maeneo ya Msasani Macho pale CCBRT, lakini tukimaliza na mashabiki wa Young Africans maeneo haya ya Twiga na Jangwani. Langu jina ni Mkombozi wa Ng'ambo, Crispin Malangu Wauli wa Azam Sports.
Hiyo ilikuwa ni hapa jijini Dar es Salaam. Je, mashabiki wa Simba na Yanga mkoani Manyara na wenyewe wanasemaje kuelekea mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya watani wa jadi Simba na Yanga Desemba 11?
Bwana, kama unavyofahamu Yanga sisi kuelekea Derby huwa si kama kawaida yetu Yanga. Simba hawatutishagi wala hatuogopeshi kitu chochote. Kwa sababu ya nini? Tukianza kuanzia mwaka jana kwenye raundi ya kwanza, mechi ya kwanza tulitoa draw, ya pili tukawatandika. Mechi inayofuatia tena, ya kwanza tulitoa draw, ya pili tukawatandika. Tukaenda Mapinduzi Zanzibar, tuliwatandika, tukachukua kombe mikononi mwao. Tukaja juzi Ngao ya Jamii tukawapiga. Kwa hiyo na uhakika wao hawawezi kubadilisha matokeo.
Mimi kwa matarajio yangu ya mechi ya Simba ya tarehe 11, Simba na Yanga, hii Derby tunaita Derby ya 11 hii, marefa wawe fair kwanza moja, alafu pili, Yanga atake astake atataga mawili. Sisi hatuna mchezaji mmoja, timu yangu inacheza kitimu na haichezi kwa mchezaji mmoja mmoja, yaani tuko kitimu. Cha muhimu wajiandae kipigo cha goli 2. Haji Manara hana nafasi Yanga, ni kwenda kuivuruga.
Hawa Simba wataoga matatu matatu, kwamba wataoga magoli matatu. Hawana lolote hawa, si lolote, ni kindakindaki tu basi tu. Kwa kusema maneno wanajua, lakini ukiangalia kimpira hawapo, hawako kitimu jinsi wanavyosema. Yeye anasema anamtegemea Erasto. Erasto hana lolote kwetu. Kwa Yanga muangalie Mayele, sisi Mayele. Sisi matarajio yetu ni kumchapa Simba. Simba tunamchapa kwa mara nyingine tena, kuanzia ngazi ya ngao ya jamii mpaka hii ya ligi ya Derby tunamchapa. Uwanja wa Taifa ambao ni wa Mkapa ule tunamchapa.
Nao mashabiki wa vigogo wa soka Tanzania Simba na Yanga mkoani Tabora wameendelea kurushiana maneno ya tambo kuelekea mtanange wa watani wa jadi Desemba 11 mwaka huu katika uwanja wa Mkapa. Juma Kapipi anaripoti zaidi.
Mambo yanazidi kunoga siku hadi siku kuelekea mtanange huo wa watani wa jadi. Mashabiki hapa Tabora mjini, upele ndio kwanza umefika kwa mkunaji na tena ni mwenye kucha ndefu.
Kwa mpira huu sasa, kwa mpira huu wanaocheza Simba tarehe 11, tarehe 11, tarehe 11 utaona kwa mpira ule sisi tunacheza mpira wa formula pale kati ya kiwepo Aucho Fundi, wao wenyewe wanajua, wao wenyewe wanajua,
Na watakataa magoli na watakataa magoli mengi, ukikateni naingia hili.
Sisi tunafungia mbali, magoli ya utata hatutaki.
Mita 100, mita 100, mita 100.
Mita 100, Toto Kwa mechi ya tarehe 11 Yanga lazima abebe ubingwa.
Kakimbilia upande wa pili huyo.
Fiston Mayele kuna magoli yake, sio goli moja.
Mimi na imani kabisa Simba tunashinda na tunashinda.
Kwa kikosi gani?
Mimi ni mwana Simba, nachokwambia kwa mpira wa Simba na Yanga, sawa. Anayekwambia kwamba mimi 100% huyo hajui mpira. Anayekwambia 100% hajui mpira. Yule ambaye anayejua mpira akwambie tu ni dakika 90.
Uhakika. Yaani sisi bro tunaingia kuangalia mpira wa Simba na Yanga, tunakunywa vinywaji. Uhakika wa ushindi tunao.
Na kuelekea Derby kati ya Simba na Yanga ambao mchezo utakaopigwa tarehe 11 mwezi huu. Ni hayo ambayo yanajitokeza kwa hapa mkoani Tabora. Mashabiki na wadau wa soka wamezungumza, kila mmoja akivutia upande wake. Mbivu na mbichi tunasubiria ndani ya dimba la Mkapa siku hiyo ya tarehe 11. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Mshike Viwanjani, jina langu ni Moses Mohamed. Tunakwenda mapumziko mafupi, tukirejea hapa taendelea kuchambua haya mambo nikiwa na wachambuzi wangu Rashid Seif pamoja naye Salama Ngale.
Tumerejea hapa katika Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Moses Mohamed. Kabla hatujakwenda mapumziko, Rashid pamoja na Salama, tuliwasikia wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sambamba na mashabiki kutoka katika mikoa mbalimbali wakiuzungumzia mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga unaotarajiwa kupigwa tarehe ngapi? Salama.
Tarehe 11.
Ah, kumbe unakumbuka sasa. Nafikiri kidogo mawazo yako yametoka. Rashid, hii hamasa unayoiona kutoka kwa wabunge na zile tambo pamoja na mashabiki, unafikiri huu mchezo unakwenda kuwa mchezo wa aina gani?
Wewe siku zote unabaki kuwa mchezo mkubwa na mchezo wa heshima kwa ligi yetu, kwa Tanzania, mchezo ambao pia huwa unafikia hatua unawavutia watu kutoka nchi tofauti tofauti karibu na Afrika, karibu na Tanzania kuja kuutazama. Inakuwa ni sikukuu ya soka kwa upande wa Tanzania. Na nafikiri hata ukisikiliza tambo za mashabiki, ukisikiliza tambo za viongozi wetu, unaona kabisa ni mchezo ambao unasubiriwa sana kwa hamu, hasa msimu huu. Na bahati nzuri mchezo huu unakuja kipindi ambacho aidha Yanga azidi kumpiga gap Simba ama Simba aweze kuvuka
Kuvuka pale. Leapfrog. Nimezungumza neno la Kiingereza ambalo ulikuwa ulijui.
kurudi kwenye nafasi ya kwanza, ama kila mtu abaki katika nafasi yake aliyopo sasa hivi.
Sasa Rashid, hizi ama zishakuwa tatu ujue.
Si ndio? Yani kama Yanga anashinda manake anampiga gap Simba.
Sawa.
Kama Simba anashinda manake anavuka pale na nafasi ya kwanza.
Anamvuka.
Lakini kama suluhu kila mtu anashikilia nafasi yake.
Kama toka suluhu eneo lake.
Umeona? Ndio hicho nilichokizungumza. Na bahati nzuri mimi bwana nimependa kile kipande kile cha Mama Salma.
Basi sawa.
Yeye Simba alafu Mheshimiwa Rais mstaafu Yanga.
Mheshimiwa Jakaya, sawa.
Kwa kamtambia.
Salama.
Ndio.
Hizi timu mbili kama ukizitazama katika michezo yao kadha ambayo wamecheza sasa hivi katika ligi kuu, tukiachilia mbali mchezo ambao Simba wamecheza kwenye kombe la shirikisho, ni kama viwango vyao vinafanana, na ndio maana hata ukitazama pointi zao ziko zimekaribiana sana. Tafsiri yake huu mchezo unakwenda kuwa wa aina gani kwa kutazama hivi viwango vya timu?
Mchezo mgumu, mchezo mgumu, na ukianza kuzungumzia kwenye viwango hapo kumekuwa na nyakati mbili tofauti. Yanga imekuwa ina intensity ya kufanana pengine kuanzia mwanzo wa mechi mpaka mwisho, lakini Simba wameonyesha utofauti. Kipindi cha pili unakuwa unabadilika kidogo, tempo inashuka na wanakuwa nusu na kushambuliwa. Hiyo imejitokeza katika mechi naweza kusema almost zote ambazo wamecheza za ligi kuu isipokuwa mechi, yes, hata mechi ya Ruvu Shooting pia ilitokea hiyo hali. Kwa hiyo unaweza kaangalia mechi dhidi ya Biashara, unaweza kuona kuna hali fulani hivi ilikuwa tempo ya Simba imeshuka. Mechi ya Dodoma Jiji mpaka wanaenda kupata goli, hiyo hali ilikuwa imejitokeza. Mechi dhidi ya Ruvu Shooting mpaka waka concede goli pia. Kwa hiyo unaweza kuona kumekuwa na nyakati mbili tofauti kwa hivi vilabu pindi ambapo unakuwa kwenye pitch. Lakini jambo kubwa zaidi kuelekea katika huu mchezo, nafikiri ni namna gani ambavyo wachezaji kisaikolojia wanaenda kuingia kwenye huu mchezo, lakini pili, walimu mbinu zao zinakwenda kufanya kazi kiasi gani. Kwa mfano mabenchi ya timu zote mbili yameshiba. Kaze aliwahi kupita Barcelona.
Cedric, sawa.
Bwana Franco Pablo amepita Real Madrid.
Pablo
Maana yake ukisema mimi kocha wangu anatoka Hispania, Yanga pia una kocha ambaye anatoka Hispania.
kutoka Hispania vile vile.
So ukisema una mchezaji kutoka Kongo, Simba nao pia mchezaji kutoka Kongo. Kwa hiyo mazingira hayo yanakuwa sure kwamba mechi inakwenda kuwa ngumu, lakini jambo kubwa zaidi ni wachezaji kwenda kuamua mchezo, lakini pia mbinu za walimu naenda kwenda kuziona zinafanya kazi kiasi gani.
Ambacho umesahau tu Salama kutueleza ni kwamba ulipozungumzia tempo umesahau kwamba Simba walimfunga Namungo kwa tempo ya juu kwa goli la mwisho kabisa la Kagere dakika za jioni, lakini ulikuwa unazungumzia mechi nyingi zaidi. Haya, tukiendelea kuiangazia NBC Premier League ya Tanzania, timu ya soka ya Namungo FC imeibuka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya wenyeji wao Ruvu Shooting katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa leo jioni katika uwanja wa Mlandizi mkoani Pwani. Magoli ya Namungo FC yamefungwa na Jacob Masawe na Reliance Lusajo, huku goli pekee la Ruvu Shooting likifungwa naye Rashid Juma. Kwa matokeo hayo sasa, Namungo wamepanda mpaka nafasi ya 6 kutoka nafasi ya 13, huku wakiwa nafasi ya 7, kumradhi, wamepanda kwa nafasi 6 wakifikisha alama 9 sawa na Ruvu Shooting yenyewe iliyopo kwenye nafasi ya 8 ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kabla ya mchezo wa leo, uongozi wa Namungo FC ulitoa taarifa ya kuwapa benchi la ufundi mechi moja tu ya kipimo pamoja naye afisa mtendaji mkuu wa timu hiyo Omar Kaya kwamba wasiposhinda mchezo wa leo basi watafutwa kazi. Ushindi huu tunaweza kusema umeokoa kazi ya benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Hemed Suleiman Morocco. Eti wachambuzi.
Sio moja kwa moja unasema umeokoa kazi. Unajua inapofikia kibarua inapofikia kwenye timu kuna hii hali maana yake wanahitaji zaidi ya kile ambacho kinachopatikana.
Kibarua ndio
Sasa imagine Siombei Namungo ameshinda mchezo wa leo, then mchezo unaofuata wakapoteza.
wanapoteza
Kwa hali itabaki kuwa pale pale. Kwa hiyo ni onyo kwa benchi la ufundi, ni hali ambayo wanatakiwa wakae wazimalize. Kama kuna tofauti ndani wamalize, makosa madogo madogo ndani ya pitch wayamalize. Siku zote timu inatakiwa izungumze lugha moja na kuwa pamoja. Kwa hiyo mimi kwangu nafikiri sio moja kwa moja wameokoa vibarua vyao kwa muda. Wanapaswa sasa kuwa na mwendelezo na kile ambacho wamekifanya katika mchezo wa leo. Of course mwalimu huwezi kushinda kila mechi, yes.
mchezo wa leo, mchezo
Lakini kwa upande wa Namungo unategemea wawe na mfululizo wa matokeo mazuri, yes.
wa matokeo mazuri,
Unaweza ukapata matokeo mazuri then ukapoteza baadhi ya mchezo. Unaweza usicheze vizuri leo ukacheza vizuri mechi tano. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho mwalimu nafikiri wanakihitaji kutoka kwao. Sio tu katika mchezo mmoja, ni ule mwendelezo ambao wanauhitaji kutoka kwa matokeo, kwa sababu sio kwamba Namungo haijawahi kushinda.
wa matokeo mazuri,
Mchezo wao wa kwanza wa ligi wameshinda, lakini shida ni mwendelezo.
na wamewadhibiti Yanga wakatoka nao suluhu.
Yes, shida ni mwendelezo wa kile ambacho wamekuwa wakikifanya. Wakifanya leo vizuri, wanaharibu kesho mechi mbili, then wanafanya tena vizuri. Kwa hiyo kinachogombaniwa na uongozi sio ile mechi moja, ni ule mwendelezo, na ndio maana onyo likaja kwa namna ile.
Salama. Baada ya kumalizika kwa mchezo huu Namungo akiibuka na hizo pointi tatu muhimu, tulishuhudia baadhi ya wachezaji wao wakiwa wanaonyesha hisia za wazi, wengine wakiwa wanatokwa na machozi kabisa, na nilimuona hata Shiza Kichuya akiwa anashiriki katika kuwapa pole wenzake, lakini kuwapongeza na kuwafariji wenzake. Tafsiri ya zile hisia ni nini hasa, ikizingatiwa kwamba tayari benchi la ufundi lilishapewa onyo kwamba wakipoteza mchezo wa leo basi kibarua kimeota nyasi?
Frank John Magini
Picha ya haraka ambayo inakuja kwenye akili ya kawaida ni haya matokeo yalikuwa ni ya muhimu sana wao wayapate. Kwa nini? Kwa sababu ukiangalia ratiba ya Namungo ametoka kupoteza dhidi ya Azam, akapoteza dhidi ya Simba, akaenda kutoka sare na ya 1-1 na Yanga, akaenda kufungwa magoli 3-1 dhidi
Ndio. Na Yanga
na Tanzania Prison.
ya Prison. Sasa ukiangalia mazingira ya kupoteza kwake mechi na Prison, ukiangalia na performance ya mechi zake tatu zilizopita, katika hizi mechi tatu alizopoteza, aliondosha alama katika kila mechi, alikuwa bora zaidi kuliko katika mechi dhidi ya Prison. Na ukiangalia mechi ya Prison kwa mazingira yalivyokuwa, hata Prison hakuwa katika pressure kubwa labda kusema nitumie nguvu kama ambavyo tumezoea anacheza mpaka anamfunga magoli matatu. Maana yake Namungo alikuwa yuko chini sana. So mpaka hiyo taarifa inakuja kwamba viongozi, kwa maana kiongozi na benchi ya ufundi jitafakari, tafsiri yake ni kwamba walikuwa wanapeleka shinikizo la moja kwa moja kwamba tunataka matokeo yapatikane.
matokeo mazuri,
Sasa ukija kwenye hali ya kawaida, ushamwambia mtendaji mkuu ajitafakari, maana yake unajaribu kuwaza kama mtendaji mkuu hafanyi majukumu yake vile ambavyo inatakiwa, maana yake hata kocha au wachezaji hawezi kuzungumza lugha moja. So tafsiri yake ni kwamba kocha na watu wake washafanya kazi yao ya kwanza, tushapata ushindi. Kama shida ipo kwa mtendaji mkuu na timu ishashinda, hilo ni swali lingine kwa viongozi wa Namungo ambao walitoa statement. Lakini kwenye ushindi pia wa Namungo, katika hizi mechi mbili ambazo wamecheza hii ya tatu walikosa huduma ya kocha wa Medi Morocco.
ndio
Lakini licha ya Medi kukosekana, lakini nilizungumza pia kwenye dakika 90 nakumbuka, kuna vitu ambavyo mwalimu amekuwa akivifanya vinaendelea kutupa maswali sisi ambao tunawafuatilia Namungo. Kwa mfano, aina ya mabadiliko ambayo amekuwa akiyafanya kwenye kikosi ya mara kwa mara, ambayo mengine naweza kusema kwamba hayakuwa ya lazima na mengine yalikuwa ya lazima. Kwa mfano, mechi ya Prison alimuondoa golikipa Jonathan Nahimana akamchezesha David Kisu Mapigano. Lakini kwa ile mechi ameconcede magoli matatu, magoli ambayo angekuwa Nahimana anasema kwa nafasi yake angeweza kuclear yale makosa. Mara baada ya watu kulalamika au kuangalia ile mechi kama review, kwa ile mechi ya leo amemrudisha Jonathan Nahimana na sehemu ambazo amefanya the same ambazo makosa alifanya katika mechi iliyopita. Kwenye squad yake amefanya mabadiliko, naweza kusema kila mechi. Alikosekana Nyenye kwenye mechi iliyopita, alikosekana Makame kwenye mechi iliyopita kwa sababu ya kadi. Leo amerejea. Lakini mtu kama Kikoti kwenye mechi mbili zilizopita mfululizo amepata nafasi ya kuanza. Leo hayupo, ameanza Mohamed Issa Banka. Leo tumemuona Manyama amecheza. Unaweza kuona kwamba kila leo kikosi cha Namungo kina mabadiliko. So mabadiliko unajiuliza kwamba yanaleta impact chanya au amekuwa anafanya mabadiliko kwa sababu haamini kwamba hana kikosi cha kwanza. Kwa hiyo naweza kusema kwa namna moja ama nyingine inawezekana Ikawa leo wamesave kibarua kwa mara moja, lakini kuanzia kesho na kuendelea iko ni kibarua kingine ambayo anatakiwa kuendelea kukilinda, kwa sababu performance ya kila leo tunaendelea kumjaji kwamba ulishinda mechi ya Ruvu Shooting sawa, utakutana na Kagera, utakutana na Geita, utakutana na watu wengine huko mbele, itakuwaje?
Kingine tena itakuwaje? Haya, hivyo ndivyo ambavyo Salama Ngale anatuchambulia kikosi hicho cha Namungo na matokeo ambayo wameyapata leo. Nikwambie kwamba Steven Mguto ametetea nafasi yake mwenyekiti wa bodi ya ligi baada ya kushinda katika uchaguzi wa bodi uliofanyika leo hii mkoani Morogoro. Uchaguzi huo ulikuwa ni miongoni mwa ajenda za mkutano wa Baraza Kuu la Bodi ya Ligi Tanzania, ambapo wajumbe pia wamemchagua Nasor Idris maarufu kama Father kuwa makamu mwenyekiti. Wote wawili, mzee Mguto kutoka Coastal Union na Nasor Idris ambaye ni mwenyekiti wa Azam FC, wamepita bila kupingwa wakiwa wagombea pekee katika uchaguzi huo.
Kwanza niseme tena namshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kuweza kutetea nafasi hii tena. Kabla ya kuwa mwenyekiti wa bodi nilijishauri mambo mengi na nilikuwa nafikiria labda sina mchango katika masuala ya mpira. Lakini baadaye nikajishauri tena nikaona kwamba hapana, kwa nini, mbona ni mwenyekiti wa Coastal, sasa siwezi kuwa mwenyekiti wa bodi. Kwa hiyo tukaingia kwenye mchakato, ndio ikawezekana kwamba nikawa mwenyekiti wa bodi. Na nilipofanya kazi yangu nimepata ushirikiano mkubwa sana kutoka kwa nyie waandishi wa habari, kutoka kwa vilabu kwa ujumla, wapenzi wa soka na wale wote wanaonizunguka kuhusu mpira wetu. Kwa hiyo hiki kitu kilinipa nguvu sana ya kusema kwamba kuna kazi bado lazima iendelee hapa na ifanyike kwa weledi mzuri, na ni kiasi cha kupata timu nzuri na secretariat nzuri ambayo kusema kweli nisifie, tumefanya kazi vizuri sana kama familia na tumeweza kupata maendeleo kwa pamoja. Kwa hiyo haya ndio nayaona yamenisukuma nirudi nigombee, na Mungu amenijalia nimeweza kugombea. Basi niwaombe umma wapenda mpira uweze kunisupport ili tuweze kwenda mbele. Makosa yapo, yanatokea, ni ya kibinadamu, na siku zote kila utakavyotengeneza kitu lazima utarudi tena ukiboreshe zaidi. Sheria zenyewe zinatengenezwa pia, wanarudi wanaziboresha zaidi. Kwa hiyo ndio jinsi ambavyo tunavyo.
Timu ya KMC inatarajiwa kuikaribisha Simba SC Desemba 24 mwaka huu katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale mjini Tabora. Uongozi wa uwanja huo umeanza kuboresha maeneo yote muhimu ya dimba hilo, huku mashabiki wa soka mkoani Tabora wakiwa na shauku kubwa ya kushuhudia mchezo huo. Taarifa zaidi na mwenzetu Juma Kapipi kutoka huko mkoani Tabora.
Hili ndilo dimba la Ali Hassan Mwinyi hapa mjini Tabora, mahali ambako panatajwa kuwa huenda ukapigwa mchezo wa NBC Premier League, mchezo ambao utazikutanisha timu za Simba na wenyeji wao KMC kutoka jijini Dar es Salaam. Ni mchezo ambao mashabiki na wadau wa soka wa mkoa wa Tabora wamekuwa na hamu yao kubwa kutaka kushuhudia angalau wapate timu ya ligi kuu ambayo itacheza humu. Ni bahati ya mtende kiukweli kwa mashabiki wa mkoa wa Tabora. Tunashuhudia katika uwanja huu kumekuwa na marekebisho ambayo yanaendelea tangu wakati huo kumalizika kwa michuano ya kombe la shirikisho la Azam. Kwa sasa tunashuhudia kwa mfano huku kushoto kwangu tunaona kwamba kuna gari ambalo linaendelea kumwagilia maji nyasi hizi ziweze kustawi zaidi, lakini kuna marekebisho ambayo yanafanywa kufyeka fyeka hizi nyasi na kuondoa rabsha ndogo ndogo kuhakikisha uwanja huu timu ambazo zitakuja kuingia hapa ziweze kucheza kwa salama na amani. Tuelewe kwamba mkoa wa Tabora wenyewe hauna timu yoyote ya ligi kuu, lakini kujitokeza kwa timu ambazo zitakuja kucheza humu hasa za ligi kuu ni bahati ya mtende kwa mashabiki wa mkoa wa Tabora. Hivyo basi wamelipokea hili kwa hamu kubwa. Hebu twende tukawasikilize nini wanazungumza kuhusiana na kuokota dodo pengine kwenye mti wa mwarobaini.
Tuna miaka karibia toka Rhino Rangers ameshuka daraja, kwa hatujapata timu ya kuja kucheza uwanja wa Hassan Mwinyi hapa. Kwani furaha sana kwa washabiki wote wa Simba, kwa Tanzania wote tunakaribisha uwanja wa Hassan Mwinyi waje kuangalia kandanda safi. Biliani iko Hassan Mwinyi.
Wakacheki waje wakaangalia, kuna Pascal Wawa pale, kuna Sako pale, kuna mzee wa Kuwakela Bernard Morrison, watawakubali tu. Karibuni sana kwenye uwanja wa Salim Mwinyi wote wa Tanzania, sio wana Simba, wa Tanzania waje kwenye uwanja wa Salim Mwinyi hapo.
KMC kuileta Simba Tabora, tutaipa support KMC, tutaishangilia KMC, tutaipokea KMC, tutaipa mbinu kila kitu hapa hapa Tabora kwetu. Kwa hiyo waje tu KMC hapa.
Ujio wa kuletwa ligi kuu kwa hapa Tabora hii kwanza ni faraja kwa washabiki wote, haijalishi kwamba ni mshabiki wa timu gani, sawa. Lakini pia sio furaha tu kwa ajili ya michezo, hata biashara pia, watu mbalimbali watakuja, watu wataingiza pesa kwenye biashara zao, na furaha pia tukipata kama burudani hiyo.
Kama hilo halitoshi, basi tumejaribu kuwatafuta viongozi wa chama cha soka mkoa wa Tabora ili waweze kuzungumzia na wenyewe kuhusiana na mchezo huo wa Simba na KMC ambao utapigwa humu. Wenyewe wanazungumziaje kuhusiana na hilo, lakini hadi hivi sasa wameshindwa kuelezea. Wanasema kwamba tusubiri, watakuja watoe ufafanuzi kama utapigwa humu ama la. Lakini jambo la muhimu kwa wadau wa soka mkoa wa Tabora, mashabiki wenyewe wameanza kujiandaa kuhakikisha kwamba hawakosi kuja kuangalia mtanange huo tena, basi wakihesabu kwamba ni nyota ya pekee kuja kuchezewa humu. Wenyewe wanasema ni bahati ambayo haijawahi kutokea. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Wakati huo huo, timu hiyo ya KMC Jumapili hii inatarajiwa kuikaribisha Geita Gold katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Ofisa habari wa KMC Christine Mwagala ameelezea maandalizi yao yanavyokwenda.
KMC tutakuwa nyumbani dhidi ya Geita. Mchezo ambao kimsingi tunazihitaji pointi 3 kuliko pointi 3 zenyewe namna ambavyo tunazihitaji. Lakini pia sisi tutakuwa tuna uhitaji zaidi wa hizo pointi 3 kuliko hata wapinzani wetu tunaokutana nao wanavyozihitaji. Na kikubwa tunajua mchezo utakuwa na ushindani, na kwa sababu timu ambayo tumetoka kucheza nayo tumeona juzi wametoka kucheza na wamepoteza. Kwa hiyo tunajua hata katika zile reference za nafasi ya msimamo wa ligi kuu ya NBC ukiangalia tunafatana. Kwa hiyo kwa scenario hiyo ni lazima mchezo utakuwa mgumu, lakini sisi KMC timu ya manispaa ya Kinondoni hatujawahi kushindwa na kitu. Pamoja na ugumu huo, sisi tumejiandaa kwa ajili ya kwenda kuchukua pointi 3. Na ukumbuke tunakwenda kucheza nyumbani kwenye uwanja wetu wa Machinjio. Na ukumbuke kila timu ambayo tunachezaga nayo nyumbani huwa wana historia, hasa zile ambazo zinatokaga mikoani zinakuja huko, kwa sababu wao wanajua wanakuja kucheza Dar es Salaam bila kujua kwamba hiyo Dar es Salaam tunaokwenda kucheza nayo inatokea Kinondoni. Kwa hiyo kiujumla kila kitu kinakwenda vizuri, cha zaidi tusubiri siku ya Jumapili.
Timu ya Bunge Sports kesho itakabidhiwa bendera ya taifa kwa ajili ya kwenda jijini Arusha kushiriki mashindano ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki yatakayoanza kutimua vumbi lake Desemba 5 mwaka huu. Mwenyekiti wa Bunge Sports Abbas Tarimba amesema kwamba maandalizi ya kikosi chao yamekamilika na hana majeruhi hata mmoja. Taarifa zaidi naye Joyce Mwakalinga kutoka huko jijini Dodoma.
Kikao cha maandalizi kimefanyika kabla ya safari ya Bunge Sports, ambapo ratiba ya kesho ni kukabidhiwa bendera kuonesha uwakilishi wa taifa.
Kule Arusha tayari tunajua tunafikia wapi, hoteli zimeshatayarishwa. Na kesho Mungu akijali kutakuwa na sherehe fupi ya kukabidhiwa bendera, bendera ya Bunge na bendera ya Jamhuri ya Muungano, ili safari sasa iweze kaanza saa 3 kamili asubuhi kutoka hapa Dodoma kuelekea Arusha.
Wabunge ambao wanaenda kuwakilisha Bunge la Tanzania pia wakaeleza namna ambavyo watagawa majukumu yao ili kutoathiri ushiriki kwenye mashindano hayo.
We mwenyewe kama mbunge ujue kwamba kipindi ambacho uko kwenye michezo, manake watu wako watakuwa wanakutafuta. La msingi zaidi, baada ya kumaliza michezo, kama ni jambo la simu, unarudi kwenye simu yako, wale waliokupigia simu uwapigie kutaka kujua matatizo yale ambayo ya kupeleka halmashauri, umpigie simu mkurugenzi umuorodheshe, yale ya kupeleka kwenye sehemu nyingine za ofisi na nini, yale ambayo wewe unaweza kuyatatua. Kama unaweza kutatua ukiwa kwenye mashindano unatatua.
Kwa natekeleza majukumu yangu kabisa ya kibunge kama ambavyo inatakiwa, nawasiliana na watu namaliza, lakini inapokuwa kwenye zoezi Naacha huo muda kuanzia saa 11 asubuhi mpaka saa 2 sishiki simu.
Popote tulipo sisi wabunge huwa tunafanya kazi, kwa maana kwamba utafanya mawasiliano na watu wa chini yako ofisini kwako, lakini pia na watu wa halmashauri kuhakikisha kwamba shughuli zinaendelea kule kwenye jimbo lako.
Ni baadhi ya washiriki wa Bunge Sports wakigawiwa jezi ikiwa ni maandalizi ya mwisho kabisa ya kushiriki mashindano ya mabunge ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Na wabunge hawa walishajinoa kwa takribani wiki mbili wakiwa jijini hapa kwa ajili ya kushiriki mashindano hayo. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Mashindano ya wazi ya golf ya NBC Tanzania 2021 yameanza katika viwanja vya Lugalo jijini Dar es Salaam. Makamu mwenyekiti wa chama cha golf Tanzania Kanali David Luoga anaeleza namna mashindano hayo yalivyoanza leo hii.
Kwa hiyo professionals wamecheza asubuhi kama tulivyotoa taarifa awali, wamecheza mashimo 36 kwa siku ya leo. Wataendelea na kesho na kesho wataanza division A wataanza kwa siku ya kesho, na kesho kutwa siku ya Jumapili itakuwa ndo siku ya kufunga rasmi. Tunatarajia mgeni rasmi kuwa waziri anahusika na mambo ya michezo atakuwa mgeni rasmi, tunatarajia atakuwa mgeni rasmi. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kama mnavyoona uwanja wachezaji wanaendelea vizuri, hakuna tatizo lolote, viwanja viko vizuri. Tunashukuru sana Lugalo Golf Club kwa kutuhendo kwenye hili shindano letu kubwa la kufunga mwaka. Msimu huu niseme wazi kabisa, waliojitokeza ni wengi na bado wengine wanaendelea kujitokeza, japokuwa draw zimeshafungwa, lakini wamejitokeza tu wengi sana. Na nitoe shukrani za dhati kwa vyombo vya habari kama nyie, mmesaidia sana kutangaza na watu kujitokeza kwa wingi. Naomba tushirikiane, na ukizingatia kwamba tuna shindano kubwa mwakani European Tour ambayo litafanyika Kili Golf Arusha, ambalo msingi wake mkubwa ni kutangaza utalii wa nchi yetu. Naomba mtusaidie sana nyinyi waandishi wa habari kuipeleka mbali tangazo letu kwa maana ya shindano hilo kubwa la European Tour Challenge ya mwaka 2022 mwakani.
Basi sawa, hivyo ndivyo ambavyo tunaukamilisha Mshike Mshike Viwanjani Ijumaa ya leo Desemba 3. Jina langu ni Moses Mohamed, tukutane tena Jumatatu panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu. Mtakuwepo na nyinyi?
Inshallah.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu akijalia sote kuwa hai, huenda nitakuwa nao hawa. Hai, ndivyo ambavyo tunakamilisha Mshike Mshike.